Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kupitia kwenu muweze kufikisha taarifa yetu au kufikisha mawazo yetu kwa Watanzania na dunia kwa ujumla, kama tulivyoahidi tulipokuwa kwenye mkutano wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa tarehe 19 juzi. Tuliahidi tukishamaliza mazungumzo yetu, mashauriano yetu, tukishakubaliana kwa pamoja tutoe taarifa gani kwa umma wa Tanzania, tutafanya hivyo. Na ndio maana tumefanya tendo hili la kiungwana, kwa kuwa tumeshatamka kwa kinywa chetu, ni lazima tutekeleze. Tumekubaliana ndani ya Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na mengine mengi tuliyojadiliana, tulikubaliana maazimio yetu ambayo nitasoma mbele yenu. Yako maazimio 6. Azimio la kwanza nitasoma kama yalivyoandikwa, kwamba katika kutekeleza malengo ya kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992, na sisi NCCR Mageuzi tukapata heshima au tukapata haki ya kuwa waasisi wa historia hiyo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kuwa dhumuni la kwanza la NCCR Mageuzi kati ya madhumuni 18 tulionayo, dhumuni la kwanza linasema ni kutoa hatamu za dola na kujenga jamii ya demokrasia na maendeleo. Ili tuweze kutekeleza dhumuni hili kwa vitendo ndani ya chama chetu, tutashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, yani 2020, kwa kusimamisha wagombea katika ngazi zote zitakazogombewa, yani kwenye mabaraza ya madiwani, baraza la uwakilishi kule Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya rais wa Zanzibar na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili ni kusudio ambalo ni madhumuni, ni malengo ambayo yako kwenye katiba yetu hii ya chama, na ni lengo au dhumuni namba 1. Na ukishaweka lengo mahali, dhumuni mahali, maono mahali, usipotekeleza kwa vitendo, hiyo inakuwa ni ndoto ya mchana. Kwa kuwa sisi hatuhitaji kuwa sehemu ya kuota ndoto mchana, inabidi kutekeleza dhumuni hili au maono haya ambayo yako kwenye katiba yetu. Azimio la pili, kwamba kwa kuwa Tanzania ni sehemu ya dunia na dunia ina malengo 17 ya malengo endelevu ya dunia, na lile lengo la 17 linazungumzia ushirikiano au ushirika wenye maslahi mapana kwa pande zote za kidunia. Na sisi Tanzania ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya tuliosaini malengo hayo endelevu ya dunia, na hatuna budi kushiriki kikamilifu katika kushikamana na kujenga ushirikiano na kuwatoa rai kwa Watanzania kuwa watulivu kwa kutafakari kwa kina na tukishirikiana kwa makundi mbalimbali na umoja wetu ambayo ndio nguzo yetu ndani ya NCCR Mageuzi, kuhakikisha kwamba nchi yetu hii ili ipate maendeleo endelevu, na sisi sio kisiwa. Hatutakubali na hatutarajii nchi yetu hii irudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, Na tutajitahidi kwa uwezo wetu wote na kufanya ushawishi, kuhamasisha, kutoa elimu, kuhakikisha mfumo huu ambao ni tunu kwa taifa letu unaendelea kuwepo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tunajua kuna matatizo, kuna vikwazo, kuna changamoto mbalimbali katika kuhakikisha hili linafanyika, lakini hiyo ni sehemu itakayotufanya sisi kuimarika zaidi, kufikiri zaidi, tukiwa na utulivu wa ndani, utulivu wa fikra, ili kuhakikisha tunashirikiana na wadau mbalimbali na rai yetu kwa Watanzania wote, ili heshima tulionayo ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake hapa Tanzania, tumekuwa tukiheshimiana hapa Tanzania, tumeshaingia kwenye utamaduni huo kwa takribani miaka 30 sasa. Hatutarudi nyuma na tusiruhusu nchi yetu irudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa. Tatu, kwamba NCCR Mageuzi itaendelea kuelimisha na kuhamasisha Watanzania umuhimu wa kuwa na katiba mpya na shirikishi yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, ambayo ni kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani kwa njia za aina mbalimbali, zikiweko njia za maridhiano ya kitaifa yenye misingi ya maelewano, maendeleo, umoja na amani katika makundi yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, kwamba tutatumia mfumo wetu wa ndani ya chama katika kutimiza malengo yetu, huku tukiwa na unyumbufu unaoendana na mabadiliko chanya, ikiwemo kuhamasisha na kuwashawishi wananchi kujiunga na chama chetu na pia kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali ambazo nimeshazitaja nilipoanza kuzungumza nanyi hapa. Tano, kwamba viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali wawahamasishe na kuwatia moyo wapiga kura ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao. Kupiga kura ni hatua mojawapo ya kimaendeleo yenye kuheshimu kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa taifa hili ya kupata haki ya jinsia zote, ya makundi yote, ili mradi wanafuata sheria, wamejiandikisha, waweze kupata haki ya kupiga kura kwa ajili ya kuwa ni sehemu ya kushiriki utu wa Mtanzania, kushiriki kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Sita, kwamba NCCR Mageuzi ipo tayari kushirikiana na chama chochote kile cha siasa hapa Tanzania kwa kuzingatia maslahi mapana ya mama Tanzania katika mchakato wote wa kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika kikatiba na kisheria. Tunatanguliza shukrani zetu kwenu wanahabari kuweza kutufikishia ujumbe huu kwa walengwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Utu wa Mtanzania kushiriki kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Sita, kwamba NCCR Mageuzi ipo tayari kushirikiana na chama chochote kile cha siasa hapa Tanzania kwa kuzingatia maslahi mapana ya mama Tanzania katika mchakato wote wa kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika kikatiba na kisheria. Tunatanguliza shukrani zetu kwenu wanahabari kuweza kutufikishia ujumbe huu kwa walengwa.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.